Ndiyo hali katika hospitali ya rufaa mjini Nakuru, hii ikiwakilisha jinsi hali ya mambo ilivyo katika hospitali nyingi za kaunti hii, ambapo zaidi ya asilimia 50 ya vitanda vilivyotengewa wagonjwa wa COVID-19 tayari vimejaa. Virusi vya korona vikisambaa kwa kasi katika kaunti ya Nakuru, ambapo hadi sasa tayari watu 2,156 wameambukizwa. Watu 631 wamepata virusi hivyo ndani ya saa 24, huku wagonjwa 14 wakifariki. Huku hali hiyo ikiendelea kushuhudiwa nchini, Muungano wa Afrika umewataka marais na viongozi wa nchi zote za Afrika kuweka vikwazo zaidi vya kudhibiti COVID-19. Katika taarifa ya mwenyekiti wa AU ambaye pia ni rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, kuna haja ya kurejelea mikakati ya awali ya kudhibiti COVID-19 ili kuzuia kile kinachoonekana kuwa awamu ya pili ya mlipuko wa korona. Hata baada ya visa vya korona kuripotiwa katika shule kadhaa, waziri wa elimu Profesa George Magoha anawashauri wazazi kutokuwa na wasiwasi na kusema kuwa masomo yataendelea.
Our children are not animals, they are human beings like us. And I think I'm happy to say that we are very, very happy that nothing serious has happened.
Aidha, kumekuwa na hofu miongoni mwa wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari ya Mumandu, kaunti ya Machakos, baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne kupatikana na korona. Walimu wane na wanafunzi wengine 14 wakilazimika kuenda katika karantini ya siku 14. Hayo yanajiri huku shule za kimataifa nchini zikiahirisha awamu ya pili ya ufunguzi wa shule kwa kigezo cha maambukizi mapya ya COVID-19. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.